Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma, amesema ufaulu huo ni ongezeko la asilimia 0.5 ukilinganisha na mwaka 2015. Mheshimiwa Riziki amesema kwa upande wa darasa la sita, wanafunzi 29,413 wamefaulu kuingia kidato cha kwanza na wanafunzi 71 wamechaguliwa kujiunga na madarasa ya vipawa maalum na wengine 889 kujiunga na madarasa ya michipuo.
Jumla ya wanafunzi walioandikishwa ni 27,017, wakiwemo wanawake 14,195 sawa na asilimia 52.5 na wanaume 12,822 sawa na asilimia 47.5. Hili ni ongezeko la asilimia 6.7 ukilinganisha na mwaka 2015.
Akizitaja skuli zilizofanya vizuri kwa kidato cha pili ni skuli ya Fidel Castro, Lumumba na Madungu, na kwa darasa la sita ni Ali Khamis Kemp, skuli ya Glorious na skuli ya Fedha. Mheshimiwa Riziki amefahamisha kuwa katika mitihani hiyo wanafunzi 9 wa kidato cha pili wamefutiwa mitihani yao baada ya kubainika kufanya udanganyifu.
Skuli zenye wastani mdogo kitaifa. Kwa darasa la 4, skuli ya kwanza ni Mbuyu Tende, ya pili Chambani na tatu skuli ya Kandwe. Kwa darasa la 6, skuli ya kwanza ni skuli ya Kibeni, ya pili skuli ya Kandwe na tatu ni skuli ya Chambani. Na kwa kidato cha pili, skuli ya kwanza ni Matemwe, ya pili Kizimkazi na tatu ni skuli ya Makongeni. Kesi za udanganyifu. Kwa mwaka 2016, jumla ya watahiniwa 9 wa kidato cha pili walithibitika kufanya udanganyifu.
Nikiripoti kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, Mwanajuma Said, ZBC.